Hello.
Yes, bana, mambo vipi?
Salama salama.
Bana, upo live kunako YouTube channel ya Nyundo TV na kufuatia kwa taarifa ambayo inasema kwamba msanii wa hip hop Rashidi Amini Abdalla almaarufu kama Rico Single amefariki dunia siku ya alfajiri kuamkia siku ya leo huko Zanzibar. Nikasema nikutafute ukiwa moja kati ya watu wake wa karibu, unaweza ukatujuza chochote kuhusiana na hii taarifa. Kwanza anza kwa kujitambulisha, alafu tuambie kwamba ulikuwa na ukaribu gani na marehemu. Karibu.
Mimi naitwa Ison Mistari maarufu ZENJI BOY, ni rap artist wa Zanzibar, na marehemu Rico Single naye ni mwanamuziki wa rap music Zanzibar. Kwa hiyo ni mwanamuziki mwenzangu ambaye tunashirikiana kwa karibu sana kwenye mambo tofauti tofauti ya sanaa na ya kijamii. Sasa marehemu jana nilikuwa naye jana kabisa, siku ya jana mida za mchana kuelekea jioni, hata juzi nilikuwa naye almost most of the time nakuwa naye, lakini jana nilikuwa naye katika hospitali moja ya polisi hapa Ziwani Zanzibar, ambapo mimi nilienda kupatiwa matibabu na yeye alikuja kwa ajili ya kupatiwa matibabu vile vile. Sasa tukakutana pale, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya zaidi na kilichokuwa kinamsumbua, alikuwa amepoteza nguvu, alikuwa anaonekana kama mtu ambaye amepoteza maji mengi mwilini, amepoteza haiba ya uso wake. Kwa hiyo tukawa tunahangaika naye. Baada ya mimi kupata matibabu, nikawa nashughulika na yeye kwenye kumsaidia hili na lile, na akapatiwa matibabu ya kwanza first aid, baada akawekwa drip. Lakini baadaye mimi ikalazimu niondoke kwa sababu na mimi naumwa, na nikapata matibabu, nikapata dawa na vitu vingine. Kwa hiyo nikafanya follow up kwa wenzangu ambao niliwaacha, wakaniambia anaendelea vizuri, amepata nafuu, na sikuwa najua kilichomsumbua hasa, kwa sababu hadi naondoka mimi vipimo vingine baada ya kuweza kuwahi kufanyiwa, alifanyiwa first aid kupatiwa maji kwa sababu anaonekana hana nguvu. Na nilipofanya follow up nikaambiwa ameendelea vizuri. Kwa hiyo leo asubuhi nimeamka, simu ya kwanza nikasema nimpigie yeye kwa sababu hali yake nilimwacha ilikuwa support ni ya kwangu, lakini bahati mbaya akapokea dada yake akanipa taarifa za kwamba Rico Single ameshatutoka, tuko na kwa hiyo tuko msibani sasa hivi na taratibu za mazishi zinaendelea na tutamzika leo saa 10 jioni katika makaburi ya Mwanakwerekwe mjini Unguja, Zanzibar.
Sawa, bila shaka wewe ni miongoni mwa watu wa karibu kabisa wa Single, Rico Single, na nataka nifahamu binafsi unahisi ni pengo kiasi gani washabiki wa mziki wa hip hop wa nchini Zanzibar mkoamini kwamba wa Zanzibar wameipata mara baada ya kuweza kuondokewa na mmoja wa wasanii wao?
Ni kweli kwa sababu Rico Single ni mmoja kati ya wanamuziki wa kongwe, lakini amekaa kwenye game muda mrefu. Kwa kweli ni kiungo muhimu sana, kwa sababu mwenyewe binafsi ana harakati nyingi ambazo amezifanya kwa ajili ya wasanii wenziwe, kwa ajili yake binafsi amefanya movement nyingi sana. Kwa hiyo ni pengo kubwa ambalo kuzibika kwake litachukua muda sana.
Sasa kauli yako ni ipi labda kwa washabiki ambao walikuwa wanamfuatilia Rico Single na wale wote ambao walikuwa wanapenda mziki ama wale wote ambao wanapenda kile ambacho mlikuwa mnakifanya ninyi wasanii wa Zanzibar?
Kauli yangu ni kwamba sisi binadamu, na kama binadamu tunaishi na watu kwenye jamii, naelewa, na hakuna binadamu alikuwa mkamilifu. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote labda alikuwa na tatizo na yeye au waliwahi kukwaruzana au kujibizana vibaya, umsamehe binadamu kama binadamu mwingine, na sababu safari yake ameshakwenda kwa Mungu. Lakini pia vile vile hata na sisi ambao tulibakia kwa hai tusameheane na tuendelee na movement zetu tukiwa na roho safi.
Kuna baadhi ya watu ambao labda wanasikia tu jina la Rico Single lakini hawafahamu nyimbo gani ambazo alishawahi kufanya enzi ya uhai wake. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao unafahamu ama huenda ulishawahi kufanya naye kazi. Unajaribu kutujuza hapa nyimbo zipi ambazo Rico Single aliwahi kuzifanya enzi ya uhai wake?
Tumefanya nyimbo nyingi sana, ikiwemo nyimbo moja inaitwa Champagne ambayo amefanya na AY Tanzania, na nyimbo nyingi nyingi amefanya na washirika wasanii mbalimbali, ameshirikiana na Chege, kuna nyimbo nyingine ameshirikiana, yaani kwa kweli ana nyimbo nyingi, watu wakitembelea akaunti zake wataelewa. Lakini ni msanii mkubwa Zanzibar. Most of the rap artists in Zanzibar ni kusema top the rap artists Zanzibar watamtaja Rico kwanza, alafu tataja ZENJI BOY labda na Chebisix.
Wewe binafsi ulishawahi kufanya naye kazi nyimbo yote?
Mimi nishafanya naye kazi na wasanii wengi, nishafanya naye kazi sio moja, nyingi tu, namna tofauti tofauti.
Na hivi karibuni labda mlikuwa mna project yoyote ambayo mlikuwa mnatarajia muitoe ama?
Hivi karibuni tuna project tunataka kuitoa inaitwa Na Kiwasha Remix, ambayo ni ngoma yake yeye Rico, inaitwa Na Kiwasha. Tulifanya remix mimi, yeye, Chabi Six, King Koza na marapa wengine wengine ambao wanapatikana huko Zanzibar. Lakini kwa kuna project nyingi za serikali ambazo tunaendelea kufanya. Sasa bahati mbaya yeye ndo amekatika njiani.
Sawa, kuna lolote ambalo labda ungependa kuambia familia kwa ujumla, pamoja na wewe labda ni mwanafamilia, watu muhimu ambao bila shaka muda huu ni watu ambao wanahitaji maneno mazuri ama maneno ya faraja kwa hiki ambacho kimetokea?
Sasa kuzungumza ni kwamba tutoe pole, kwa sababu si maamuzi yake yeye kwenda, wala si maamuzi yetu sisi kwenda, wala si mtu yoyote. Ni Mungu mwenyewe ndo ambaye ametuleta kwenye dunia na kutuondoa na tuondoa kwa maamuzi yake. Kwa hiyo sawa, tumeguswa na limetuuma kwa sababu tutamuona tena, ila tuwe na subra, tuwe na subra, tuvumilie na tumuombee zaidi, kwa sababu yeye sasa hivi hakuna kitu ambacho tunaweza tukampatia zaidi ya dua. Kwa hiyo Watanzania wote na Wazanzibari wote tumuombeeni sana, Mungu amsamehe kama kwa makosa yake anayomkosea yeye, na sisi binadamu kwa tukawa kama kuna mtu amekwazwa na yeye amsamehe ili safari yake iwe rahisi.
Bwana Nyundo TV tuliweza kuungana na moja kati ya wasanii ambao wanapatikana kisiwani Zanzibar, Zenji Boy, moja kati ya wasanii wa hip hop ambao walikuwa ni miongoni mwa watu wa karibu kabisa wa marehemu ambaye ni Rico Single. Na tumejaribu kumuuliza baadhi ya maswali ama amejaribu kutujuza kile ambacho kimepelekea kufariki kwa msanii mwenzake wa mziki wa hip hop kule kisiwani Zanzibar. Kuna mengi ambayo alikuwa anazungumzwa kabla ya taarifa hii, kipi ambacho kilipelekea kufariki kwake. Kwa ujumla kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, lakini Zenji Boy amejaribu kutujuza vile ambavyo ilivyokuwa ama vile ambavyo yeye anafahamu kilichopelekea kufariki kwa msanii huyu wa mziki wa hip hop kutoka kule visiwani Zanzibar. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu wengi ambao hawafahamu ama hawajui undani wa msanii huyu ambaye amefariki, Rico Single. Wengi tu wanasikia kwamba Rico Single, lakini hawajui kwamba Rico Single ni nani ama Rico Single alishawahi kufanya kazi gani. Na kama alivyoweza kumsikia msanii mwenzake ambaye ni Zenji Boy jaribu kutujuza, Rico Single alikuwa ni msanii wa hip hop na ni miongoni mwa msanii ambaye alifanya nyimbo inayotambulika kwa jina la Champagne, nyimbo ambayo alikuwa ameshirikiana na AY, mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa ambao wanapatikana huku Tanzania bara. Miongoni mwa nyimbo zingine ambazo Rico Single aliwahi kuzifanya ni Wafanyakazi, Mademu Wazuri, hiyo ni miongoni mwa nyimbo ambazo Rico Single ambazo alikuwa amekifanya. Kwa ujumla kwamba Rico Single alitamba miaka kuanzia mwaka 2009 mpaka 2010 kwa nyimbo za kushirikishwa na kushirikiana, ikiwemo hiyo ambayo nimekutajia hapo, nyimbo ambayo alikuwa ameweza kufanya na AY. Pia kuna nyimbo ambayo alikuwa ameweza kuifanya na Baby J. Pia kuna nyimbo ambayo aliweza kuifanya na Sultan King na nyimbo zingine kadha wa kadha. Ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu nini maana ya kufariki, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanamfahamu vizuri Rico Single, hata ukiwa ni miongoni mwa watu ambao hawamfahamu Rico Single, neno pekee ambalo unatakiwa useme ama neno pekee ambalo tunatakiwa tuseme kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi, Mwenyezi Mungu aweze kumpa makazi mema milele na milele. Nyundo TV tumekuletea taarifa hii kutoka hapa studio kwetu, lakini tuliungana na mmoja wa wasanii ambao wanapatikana kisiwani Zanzibar kutuelezea kile ambacho kimesababisha ama kile ambacho kimepelekea kufariki kwa msanii mwenzake Rico Single. Na hii ni sauti ya Zenji Boy, mmoja kati ya wasanii wa hip hop ambao wanapatikana visiwani Zanzibar. Nikwambie tu ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu nini maana ya kufariki, tumwombee Rico Single aweze kupokelewa kwenye nyumba ya milele. Hii ni Nyundo TV, asante kwa kuwa nasi. Thank you.